Mtazamaji, wito umetolewa wa ushirikiano katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani miongoni mwa watoto, ikikadiriwa kwamba asilimia 80 ya magonjwa hayo yanaweza kutibiwa ikiwa yatagunduliwa mapema. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya watoto ya Gertrude, Daktari Robert Nyarango, ametoa wito kwa kuwekeza kwa dharura katika uchunguzi na matibabu ya saratani, huku akihimiza umuhimu wa ujumuishaji wa wadau wa sekta mbalimbali ili kukabiliana na ugonjwa huo. Mpango wa kukabiliana na saratani miongoni mwa watoto ulizinduliwa mwaka 2019 unaotoa ufadhili kwa uchunguzi na matibabu ya saratani miongoni mwa watoto, mbali na kutoa mafunzo na kuimarisha ujuzi wa wahudumu wa afya.
Work, number one is to create awareness about childhood cancer. And number two is to rally partners to come together to raise funds towards supporting the diagnosis and treatment of children with cancer.
Through this initiative, it will help those people who don't have finances, who don't have money to walk this journey of treatment.
All the money that we will get, we put it together into a fund to help overcome some barriers to curing children with cancer in Kenya.